Welcome to MABOYZPODCAST manzi. Tuko hapa na nani? Azari mwenyewe na nani?
Vidaloka.
Vidaloka. Ni mbaya mse. Sasa guys, today as you know the title is ni nini hubamba MABOYZ. Buda ni mbaya. So guys, mimi nataka tu manze, kila nataka niko na mkuu hapa, nataka wote wanipatie points zao. Ni nini hubamba MABOYZ? Tukianza na nani? Eti. Mtu mwenye tu anasikia aanze tu aniambie nini hubamba MABOYZ.
Mi kwanza naitwa Kevo, Kevzwal. Mi naweza sema kabla tuanze kila kitu, Manchester City is the best team in the world and I was born in Manchester, bred in Kenya. Welcome to the podcast manze. Najua watu wengi wanaweza leta debate mingi kusema Man City gym ball, sijui nilisupport Man City masaa ya Guardiola. Hiyo ni shida yenu. Manchester City is the best team in the world. You can argue with your grandma.
Manchester City. Ai, repeat, repeat.
Manchester City is the best team in the world. And you can argue with your grandma.
Ai.
Ai, kama kwake kama kwako wewe Manchester City inaweza, lakini mi kwangu Arsenal inaweza.
Ba Z Z Manchester City.
Arsenal inaweza. Ya Arsenal siku zote.
Manchester City is not the best team in any stats. Tuanzie hapo.
Wewe Arsenal, wewe.
Tunaanzia hapo. Unajua si ati kusema Arsenal ama Man City.
Wewe ni mbaya. Yaani in short, MABOYZ hupenda ball. In short, hiyo ndio ilikuwa topic.
In short.
Tukiingia kwa topic. In short, MABOYZ hupenda maball.
In short.
Na kila mtu atetee timu yake. Mimi Arsenal na kufana Arsenal mbaya.
Sasa wewe unatetea Arsenal nini?
Ati hakuna kitu tumefanya na tuko namba 1 mzee.
Hakuna kitu mmefanya, unatetea Arsenal nini? Ushaicheki Netflix?
Na tuko namba 1 mzee.
Ushaona Netflix? Netflix inakwanga interesting.
Hiyo namba 1, hiyo namba 1 tuko hapo bure.
Unataka kuona next episode, hutaki iishe.
Ah, hiyo namba 1 hatuko hapo bure mzee. Tuliekelea kazi. Kazi ndo tuliekelea na maana tuko namba 1.
Mara ya mwisho Arsenal ilishinda kikombe, Rao alikuanga hai.
Namba 1 tumetoka kutoka ni mbaya. Cup zinakaa.
Rao alikuanga hai, Arsenal ilishinda kikombe.
Cup zinakaa.
Kusema ukweli, unaona ashasema opinion zao. Ule ameshatudanganya in broad daylight. He said that Manchester City is the best team in the world and you can argue it with your grandma. Unajua hiyo ni kuidefend ni aje? Then Lena amesemaje?
Arsenali, Arsenali.
Arsenal. Lakini kila mtu anajua by the way.
Hiyo unaweza bishana sana na hakuna kitu unaweza shinda.
The only team, the only best team in the world, na nyinyi mnajua without any biasness.
Arsenali, Arsenali. Buda tuko namba jas. Namba ya
Unaona hii umevaa hii kofia ni ya Manchester United.
Ai.
The Red Devils.
Hapana, na kwani
History FC.
Manchester United is the greatest team
Arsenali si red.
History FC.
in the history.
Arsenali si red, Arsenali ni black.
Unataka kurudisha 1922 wakati watu wakipigana World War II.
Red white Buda. Tuko na peace.
Okay.
Ati mlishinda sijui vikombe gani.
Guys, guys, tutulie, tutulie. Leo,
Ai.
Tuko na peace.
tutulie, tutulie.
Tuko na peace na red. Hiyo red ni ya kukua
Tutulie.
Ai.
evil. Hata sisi ni evil bado.
Hadi check.
Now the question is,
Evil ni evil in football.
the question is, the question is, the question is, how many Premier League trophies does Arsenal have?
Ndio maana tuko number 1. Number Jamor. Yes. It's okay, but we are gonna give you this time.
Ah,
Soke ni ngapi?
This time
okay, wacha hivyo.
this is the time now.
How many European trophies
This is the time. This is the time.
Manio.
does you Arsenal iko na how many European trophies?
Cheki.
This is the time.
Cheki.
Zero.
This is the time.
The last time Arsenal won Premier League ilikuwa like almost 30 years ago. Two, I don't think 203.
2 3 hapo.
Mara ya mwisho la Arsenal iliwin Premier League.
But you know that are not that exactly.
Unajua hizo ni miaka ngapi?
When it is that, when it is that.
Wewe sema Arsenal wana play a good game saa hii but they're not the best team.
But we have a good game, yes.
That is the truth. Hamna good game kwa sababu hamna open play, hamna open play.
You have already said it. You have already said it, my guy.
Nyinyi ni Corner FC. Nyinyi ni Corner FC.
Ni kama anacheza FC.
Good players, but good
Arsenal ni Corner FC.
Ni kama anacheza FC 26 bana,
players.
Miaka tu.
makona tu kila wakati.
Miaka tu.
We gonna mash up it, man. But we are namba Jamor.
Hajui kutafuta mabao bana.
Sisi ndo namba Jamor.
But tuliwachapa man.
Sahi.
Kwanza Emirates.
Mlitucha.
Cunha dance. Matheus Cunha.
Unajua hiyo ni kutuchapa.
Tuliwapiga Arsenal tukapiga Man City consecutively.
Nothing.
So I don't know what they're arguing.
All of a sudden, all of a sudden the most stupid student in class ameanza kupita Jesma 005.
It was the best team na tuliwapiga recently. It was the best team tuliwapiga. Respect.
Hiyo ni nini?
Manchester United.
Lazima kuna vile wanaibia mtihani, lakini tutajua.
Lakini sikia, nilete nitetee timu yangu.
Sasa ingecheza game midweek. Tuone vile watabehave.
Nikitetea timu yangu mimi Eh, ndio hiyo, sikia nitetee timu yangu.
Tetea na facts.
Mlitupiga, yes, hiyo si.
Leni.
Hiyo si.
Leni.
Sikia wewe sikia yangu.
Hebu muulize, hebu muulize anafeelaje kucheza game midweek?
Ngoja.
Unafeelaje kucheza game midweek? Umekuwa tu kucheza game moja after game siku 7.
Juu. Zi.
Mnaweza hadi misbehave bana hivi.
Hawa watu kama wako busy hata wanakuja tunacheza nao kesho. Sasa tunataka hizo games zikuje. Hii ni Michael Carrick ball.
Tena mnacheza na
This is Michael Carrick ball. Na kama uko bias, Michael Carrick amechange vitu.
Lakini mnagusa. Mnagusa. Mnagusa.
Unajua hata sikumaliza kutetea timu yangu.
Usiwatetee.
Hata nitetee timu yangu juu yenyewe timu yangu mimi naweza sema saa hii sisi ndo kusema juu si ndo tuko huko mbele. Si ndo number one kwa saa hii.
Kwa saa hii. Unajua Arsenal imebottle league na mara ngapi?
Saa hii sasa tukiongelea.
Usikuwe too excited.
Si ndio?
Unajua Arsenal imebottle league mara ngapi kwa league?
Hakuna.
Arsenal imekuwa number 2 since 2021. Number 2 FC.
Kweli, kweli.
Kwa saa hii
Mnaweza bottle league.
Leo kani namba 2 ameshinda. Kaa kuna kikombe namba 2 wanaweza pewa.
Mkilose game mbili. Mkilose game mbili.
Ambazo hatuwezi lose.
Haya.
Na kwa hizo mbili Man City hesabu moja, wanakuja Etihad.
Tabia
Kwa hizo mbili hesabu moja.
Anything can happen. Anything can happen in football. Wallahi.
Kulose labda kwa Man U, lakini sasa saa hii hatuna Man U kwa game saa hii. Saa hii kwanza Man U.
Oh, hata mshatuogopa. Sasa kulose labda kwa
Saa hii wametulia. Saa hii hadi wametulia namba huko namba 4.
Sawa.
Na wewe nyinyi Man City, sasa mko only 3 points ahead of us.
Sisi tunaongelea namba 4.
Mko 3 points ahead of us.
Check, get your facts. Saizi niko 6 points ahead.
6 points.
6.
Hiyo game ya Liverpool. Hiyo game kwanza
Unajua mlikuwa mshaanza kuhesabu, oh nime lose. Lakini wewe jua saizi.
Hiyo ni sawa tu lakini tukipata na tumeshawapiga hadi saa.
The only team to beat Arsenal.
Tumeshapiga Man City guys.
Unajua hawa si wenye
Sawa.
Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, mimi tuliwapiga hata saa hata.
Hawa si wenye walikuwa na
FPL
Tuongelee nyingine, tuongelee nyingine.
Hapo hivyo FPL.
Rigage, unaona wase wenye walikuwa na rigage.
Hakuna.
Ona, unajua nyinyi mlikuwa na karigage.
Kweli.
Hata kwa ile nini.
Kweli.
Zi.
Ah, kuna zile exam zenye zi ukujanga achana na ile exam ya Ona, achana na zile exam za kufunganga term.
Mimi nimekushow. Mimi nimekushow.
Kuna zile tu exam tu kuja huko
The most stupid student ameanza kupita exam.
Topic
Sasa nyinyi mlikuwa na rigage, mkatupiga, mkasahau hiyo si final.
The most stupid student anawezaje anza kupita exam? Ai, lazima kuna mambo inaendelea. Maybe anaongea na principal
Sasa hiyo si final.
Argument nyingine.
bana, anapewa leakage.
Ona, sasa tushajua MABOYZ tunapenda ball.
Lakini soon tutaona. Mimi Manchester City damu.
Na Man U ndio the greatest team.
Arsenal ndio the greatest team.
In what way?
We are number one right now.
Cheki.
Right now.
Cheki.
We don't have to argue.
Acha sasa niambie fact ingine.
For now we are the G's.
Kuna fact ingine.
now.
Nataka kuambia fact mbili yenye niko sure watu wanajua kwa hii dunia.
Last fact before we go to the next point.
Two. Two facts. Ya kwanza ni lazima watu watalipa tax. Na ya pili, Manchester City is the best team. Ni hivyo tu.
On his head. On his head.
Mimi nishapata facts mbili.
Hapo kwa watu kulipa tax I can agree, lakini hiyo ingine hiyo ni it's so it's
Manchester Blue.
Na wewe je, bado kuna mtu wa Chelsea pale anaumwa.
Amelia pale.
Yaani mtu wa Chelsea ako
Producer ni mtu wa Chelsea amelia.
Yeah.
Atajitetea tu baadaye guys.
Anaitisha tu hivi, anasema tu hivi.
Blue jo, blue jo, ongeleni blue jo.
Blue job.
Eh, blue manze.
Lakini hata ukifikiria blue utafikiria more of Chelsea kuliko Man City. That's facts.
Bana.
When you think about blue unafikiria Chelsea kuliko Man City. So I don't know how Man City is good.
Na Man City
Ni kama uko na jezi ya white ni Real Madrid.
Jo.
No questions asked.
Achana na Real Madrid.
So guys, we tuende kwa topic nyingine. Ni nini kitu kingine MABOYZ wanapenda manze? MABOYZ, ni nini kitu kingine mnapenda manze? Toeni hizo points msikize sasa.
Pia kwa boys lazima upende kichele. Unajua kichele manze, ujue vile.
Muhimu Tuongee vitu zina
Kuna mimi manze, mimi kichele manze lazima uipende. Juu kichele manze una get kuna vitu huwezi fanya kaa una do. Na kuna vitu unaweza fanya ukiwa una do. So na hizo vitu zote unataka kufanya ndio kichele itazileta. So ukianza kupenda kichele si na bad way sasa unafikiria utaimake hii shit aje.
Kweli.
Like hii shit kuna watu wame make it na venye wame make it ni tu wewe unajiuliza mimi ndio craft aje.
Kweli.
Na unaweza tuna unlock
Kitu ni sure ni ati tu msee akijipanga smart.
Bana. Hiyo mic yako unaweza isunda hapa.
Karibie.
Tutumie pamoja.
Bana bana bana.
Ikae tu hapo hapo kando. Hadi yako unaweza iweka hapo.
Ngoja.
Alafu sasa ndo tu ukiendelea kutetea tu hiyo point.
Ni hiyo nyingine. Alafu kuna kitu kingine pia maboys wanapenda, but hao wengine wataisema tu ama waseme. But maboys wanapenda ni mingi.
Hebu tuambie kitu maboys
Cheki.
But personally pia mimi napenda zido, mimi kama boys napenda kwa exercise.
wanapenda. Jo, boys hata anafaa apende zido mbaya boys man.
Exercise manzee. Una move body yako bana, unakuwa
Siku zote man.
Kweli.
agile, unakuwa.
Exercise lazima.
Kuna kitu inaitwa ngoa.
Workout, good workout.
Kuna kitu inaitwa ngoa nini? Delayed gratification.
Ah?
Like gratification.
Delayed Eh.
Like kuna kitu unafanya saa hii yenye itakukosta hapo mbele. Unaweza kuwa unafanya kitu saa hii yenye una feel hard kufanya, but hiyo stuff itakujenga hapo mbele.
Bana.
Unajua venye utakuwa agile na exercise full saa hii, uko on your 40s bado utakuwa una push fit. Na kwanza time kichele itakuwa mingi. Sasa unajua utakuwa unakaa fit.
Bana.
But ukijichapanisha saa hii unabaki una delay, eh? Unataka instant gratification. Sasa hiyo ni kama kupenda vitu, unapata wewe ni all about pleasure. Like ati ushaipata msee ati kaa hayuko mavitu haiwezi kaa. Mimi na believe kitu yenye ulikuja kuwa na ukapata ukiitumianga si lazima hiyo kitu, si essential.
Bana.
Ujana ni moshi.
Ndo maana
Eh. So nasema tu kama kijana unafaa tu enjoy youth yako pia, si ati jikazia ati juu unaambia ukitaka kukua hivi lazima ufollow hivi.
bana
Of course kuna discipline, wanasema ukitaka kuwa doc lazima tu kuna vile utabehave bana.
jo.
Huwezi sema wewe ni doc na bado una behave sijui kaa nani.
Bana.
So kuna discipline, lakini at the same time enjoy jo, ukipata chance wewe ingia maform na mavijana, mwingie bukla saa zingine, lakini drink responsibly, don't drink and drive pia, but you can drive someone crazy.
Bana. Just leave the mic.
Yeah, lakini enjoy tu, YOLO, you only live once jo.
Ndio hiyo.
Kuna chance moja ya kuishi, lakini pia ishi careful.
Bana.
Jibambe, jibambe na mamorio wako sana sana. Mamorio ndo kila kitu jo.
Bana, Mamorio ndo kila kitu, chagua pia Mamorio fit.
Uchague mamorio wako careful pia. Yeah.
Kama Morio sisi tunapenda
Lakini pia si ati una focus ya kujibamba sana juu hata most of the time usiangaliange tu sekta ya kujibamba, unaangalia pia msee hata mindset tunaweza panga vitu zingine
mindset msee, mindset huyu msee amejituma aje? Juu huwezi
Mm.
ama hadi
chukua tu Mori eti. Unajua kaa wewe ni youth man, unafaa upende wale mamori wenye wanaku inspire.
Yeah.
Mamori wanakushow put in the work.
unainspire
Mamori wanakushow tuende tupi, hii ndio wera, hii ndio
Kweli.
bana.
Si ati nini.
jinsi ya kutafuta.
Ukisikia form za zingine unanitaja.
Bana.
Ukisikia unanitaja zile eti wewe tu unanitajanga marodi kila saa tu marodi,
Sure.
Bana.
lakini hatuwezi kata tujengane.
Hatujengane tuulizane kichele tutapata aje.
Ami hadi unaweza kuwa timini morio wako, lakini niko na ngori siwezi kuchapa. Nini unaweza nitoa rani?
Bana. Mamori unajua mimi naona naamini mamori sisi tukae tu na mamorio munyanye.
Mamori wanaweza kuokolea. Wewe unasikianga mtu wa bar, mtu wa mnalewanga naye anaweza kutoa rani kuliko mtu wa church.
Mamori ni wale wa kukuokolea. Ai, si ndio?
Mm.
100%.
Kuna kuanga na unity fulani inakuanga tu na wasi. Sijui kama una get.
Kweli.
Una get hiyo?
Kweli. Okay, lakini naweza sema tu kuna mamoro wenye wanatengenezanga kwa bar ama hizo enjoyment places.
Kuna wase
Hii inakwanga maybe legit jo, ni juu inakwanga feelings zile zimeexpressiwa hapo, maybe uko happy, umepatana na morio, umekuwa happy hapo saa, lakini saa zingine mpaka kanisa bana. Siku hizi siwezi kosea nikisema kuna hypocrisy kiplani. Unapata mtu anakupreachia wine, ana preach water, yeye ana drink wine. Mostly hizo ndo zina happen. Ndio kanisa anaonyesha vile ni the holy, lakini hapa nje bana, yeye ndo anatusiana, yeye ndo anaangaliana vibaya, si ndio?
bana. Na imaanisha ati tumesema church ni mbaya. No, we are just saying wase wengi wameharibia nini church jina.
Like
Juu angalia wase kaa pastor kina Pastor Ng'ang'a, you know me, I don't fear speaking such things. Manze hawa wase wanaharibia tu church jina.
Ah, hiyo ni ubongo. Unajua hizo vitu zinafanyanga mpaka hizo vitu zinaweza kufanya uulize.
Hiyo ni ubongo.
Sasa pia God pia ana witness tu wase wakimmisuse hivi.
Wakifanya tu hivi.
Imagine mtu ni pastor anakuja anaanza kusema umbwa wewe kwa church bana.
Bana.
Wewe unasikia pastor tena.
cheki, modern problem requires modern solution.
Alafu mimi naonanga hii okay, hawa sasa wamefanya Christianity ikae jokes. Unajua inakaa jokes lakini
Wamefanya Christianity ikae
Mbaya.
wewe unapata area kwetu plot ni moja but iko na church mbili different.
jokes.
Deadly.
Na tunakupiga kelele manze kutoka Thursday.
By the way, unajua wewe ni mkuu wa manifesting.
Unapiga wimbo unataka kulala manze.
Manifesting ni kaa faith, nini hiyo kukuwa na hiyo trust. Yaani sijui inaitwa faith.
Sasa hizo ni vitu zenye unapatanga church mainly, ama ukiangalia any religion inakupreachia Ukitaka kufika kwa God unafaa upite kwa umse. Una get? So hawa nakushow huwezi fika kwa God, lazima upite kwa umse. So ukitaka kufika kwa God wewe aminia Jesus. Unaona?
Cheki.
Islam
Kuna time yenye kwa Bible anasemanga Jesus was crucified. Na sasa alicrucifyiwa, temple kulipasuka.
Ile curtain.
Si ndio? Inamaanisha saizi hakuna representative yeyote anakuja kukurepresent. Ni wewe sasa uende mbele ya Saja ujibonge.
Exactly.
That's the shit. Wallahi wasemi mngefaa mfanye hivi.
Exactly.
Eh.
Wallahi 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 tena.
Hapo sasa.
Hiyo ni ukweli.
Eh.
Mimi part of my trust, wacha kubelieve, mimi najuanga.
Yeah.
Kama the same way msee ana mediate na God, I also have that thing.
Yeah.
Kwani we are all one, una get?
Yeah.
Mi si believe ati upastor anafaa ndiye aniombee. Kuna msee ana believe akitaka anything, pastor ndiye anafaa muombee. Akimwombea ndiye ata believe na anajenga huyo pastor
Kichele.
Chele.
kichele.
Kwa nini kesho?
Church sasa ni business, ndugu yangu.
Exactly. Sahii church ni business. Ndio maana nimesema wase, kuna wase tu wa jokes tu wamefanya church ikae ni business. Sasa hii hiyo ni kazi man. Sahii ni msee akae tu ajue wewe unataka aje wewe mwenyewe.
We angalia kina Kanyari.
Si ndio nakushua kina Kanyari.
Kanyari. But hawa si pia ni busy. Hawa si ni
Wa,
Like in the hawatambui bana.
busy in their own ways. Yaani mapasi lakini hawatambui bado tu na wase wanawapenda.
Na wase wanawapenda. Wase wanawapenda, wanatambua hiyo stuff.
ni kweli.
Hii kitu imefanya ni realize we human beings tunapenda kukuwa deceived more than vile tunapenda kuambiwa ukweli.
Si ati nini.
Heri nichore story ya uongo na nikupange nikwambie leo wewe kubali kuteseka saa hii, lakini in the next world utaenda mbinguni. So wewe usitaki kubali tu mateso.
Eh.
Una get?
By the way, mimi na feel hivi na sisemi kuna kitu pia nililearn juzi pia nataka kushare na nyinyi.
Na msee anaona yenyewe ina make sense. Believe in yourself.
Nimekuja kujua tu saa hii ndo ile time yenye unafaa create your heaven.
Semaje?
Si ni hapa.
Usikuje kuanza eti kesho sijui nini ukiwa on this world. Manzie make sure umetafuta hiki kichele. Hii story ati sijui nini kubelieve sijui wewe ukikufa utaenda heaven. Hakuna msee alienda uka akarudi kutuambia eti unaenda heaven.
Wewe
Soma Bible.
Unacheki,
jiulize hivi.
Cheki, soma Bible, soma Bible pia.
usibelieve eti unaenda heaven. Lakini nimekuambia mimi nimekusha hakuna msee
Una
Some Bible.
alienda. Bible tutasoma bro. Lakini ni kitu iliandikwa na msee.
Jesus alienda akarudi.
Jesus alienda heaven akarudi.
Eh.
Hii kitu iliandikwa na msee. Kuna vitu mingi utapata walidanganya hapo.
So niulize swali, acha niulize.
Of course there is some kuna vitu
You have to believe in something, my friend.
Acha niulize.
unajua kwa Bible kuna New Testament na kuna Old.
Acha niulize. Achana na hivyo, achana na hivyo.
Usitake kubishana na mambo ya Bible.
Acha hivyo.
Ndio nakushomia hata mimi sibishani.
Nauliza.
I'm just saying. Of course we believe, but remember heaven is here on the world. Nobody has ever gone outside to look for this heaven or gone and come back to say there is heaven, bro. Hiyo nao unataka uni 100, hata wewe unasikia hapo.
Sasa hata
Si hati kuna msee alienda heaven akarudi aseme sasa eti ati ni nini?
sasa
Ni venye tu ni believe.
Zi, kuna watu walikwanga before sisi tukuje, before 2000 itokee 2025.
Every Christianity, sikia, sikia. Hatujakataa, lakini sasa pia hawakuenda heaven wakarudi.
Kuna watu walikwanga BC waliona hizi vitu zikihappen before Christ, hiyo inaitwa BC. Waliona hizi vitu zikihappen na fortunately walikuwa na ability ya kuwrite. Of course ukisoma history fit walisema Egypt, Egypt pia kuna vile waliinventing writing nini nini.
so una believe hivyo?
So
Una believe Kenya wasee waliona wakadocument.
si of course ni vitu zenye pia si tunaona.
Ndio una believe.
Kwani hebu nikuulize, mtu ataandika kuhusu maandamano 2024 June 25th 2024 atakuwa anadanganya mtu wa 2100 akikuja kusoma akisema hiyo kitu ishai happen, ama mtu atakuja 3000 years to come?
Hiyo ni fact unajua.
So pia the same way vile wao vile tuna document size yetu maybe visually, yao wako wanaweza kudocument visually juu maybe ilikuwa shit, maybe vitu mingi saa zilikuwa zina happen.
Hiyo ni fact unajua.
Sasa hiyo ndo kitu tunafanya tofauti na wao visually.
So in short, wewe una believe Kenya wasee walinini?
Sisi sahii tuko fit juu tuna document visually.
Kenya.
Kama hii saa recording yenye inaweza kuwa ikihappen itakuwa stored for future reference. Mtu yote ikiwekwa fiti inaweza kuwa referred in whichever way as long as hizi machines zitakuwa.
Sasa una believe the Bible juu ya hiyo story.
Hmm?
Hiyo ndio the reason.
What's the time, Chris?
Mine.
Atuendelee tu.
So una believe kenye the Bible inasema is the truth.
Of course nimesoma Bible na vitu zenye zina happen kwa Bible ni vitu zenye zina happen day to day life.
Eh? Si masaa, ongeza hizo buda.
So Bible inaongelelea everything which is the truth. Na concepts ziko kwa Bible.
Let's go continue this.
Eh.
Unajua kwa Bible kuna concepts mingi. So una believe Jesus Christ is the son of God. Siku moja atakuja kurudi, kutakuwa na judgment day and everything.
Of course hizo ni vitu zenye zina happen daily. Siku ya judgment
So una believe kuna kitu kaa ita happen in the end.
of Ukisoma Bible, Judgment Day anasemanga ni siku yenye Jesus ata come back after death. Like atarudi for judgment.
Ehe, kujudge watu aje?
Kulingana na vile umeishi, you'll be accountable. Wanasemanga kuna huyu mustard seed alipeanga watu wake watatu, akapea ndio akaambia, "Chukueni, chukueni, chukueni, nimeenda. Nikirudi mtaniambia vile umetumia." Kwanza akakuja akamwambia, "Ndio hii do niliona nikanunua shamba pale ikainvest, ndio hii do yote nimekurudishia." Master yake akabambika. Wa pili akakuwa accountable, wa tatu akakuja akasemaje, "Mimi niliona umenipatia hii do nikasema hawezi taka nionje hii do, acha nifiche." Unakuja unamletea anakosa kuona kazi. So as long as umekaa kwa hii dunia uko na purpose yako ya kufanya. Whether utatumia time yako ku mislead watu, wajua tu vile utaitumia, lakini as much as possible wewe fanya kitu fiti. Bible ni ukweli, ni hiyo ni story yenye inaweza kuguide in all your life aspects, mostly spiritually.
Bible huwezi sema ni ukweli. Bible iko best but iko na biasness zake mingi ziko ndani. Na mi bado ni usema Bible, mi usema mi Bible sisomangi in the form of religion.
Of course.
Mi nasomanga Bible esoterically. Unajua wewe unaweza soma in the way of religion. Like wanza kusema I only need Jesus, bila Jesus siwezi make in life. Ati lazima niende church Sunday, ati lazima nishibe ndio God ani accept. Una get? Mi nasomanga Bible esoterically. Na getting hizo information. Lakini Bible ukitry kuanalyze as a religion in the sense inakuonyesha ati God alisema hivi na hivi, then unapata God mwenyewe amefika place amejicontradict. Unasikia tena unashindwa. But the thing mimi najua ni hivi. Bible, nafanya angalie source ya Bible. Bible ilitoka wapi? Nafaa ujiulize hivyo Leno. Bible ilitoka wapi? Before Bible, sisi kama African people tulikuwa tunaishi aje? Unajua our own people wanajua venye wanaweza summon rain. But Bible ilikuja na colonialism. Whether you want to believe me or not.
Or not.
Now nikuulize, kama the oppressor na the oppressed wana serve the same God.
100%.
Tukiomba God anasikiza maombi ya nani? Mzungu alitushow ati huyu Mungu wetu ndo Mungu wenyewe, lakini mzungu mwenyewe alikuja akatu oppress. Wale ukisoma in the documents zenye unasema the things zenye European the white walifanyia Africans in the sense that walitumia religion kufanya watu wakuwe friendly, then wakabring colonialism.
Kweli.
Mamissionary walikuwa wanakuja before the colonizers. So Mwafrika akasofteniwa, akakuwa somehow manipulated kubelieve hivyo, so ana believe ati Jesus Christ ndio the master ni nini, but si hivyo, si hivyo. Ni kama Muslim, so ati juu Muslim ana believe hivyo yako right na mimi niko wrong. Zi wewe ungekuwa umezaliwa huko ungethink hivyo, juu ni hivyo umeambiwa.
Ndo maana mimi nilisema hivi hii kitu juu mbona haya basi, yes, of course there is God and si huyu Mungu mwenyewe, si huyu Mungu mwenyewe eti sasa eti sijui nini sijui
God ako. Eti Mungu ni baba ako pale mbinguni na kuangalia hivi, zio sasa ni jaba.
Hapo tu ndo kuna shida, unaona, si ati hakuna Mungu bro.
Whatever works. Cheki.
Believe.
Whatever works.
Ni ile believe juu ngoja nikuulize, juu Waislamu wamebelieve kwa nini yao culture ama waseka kina Buddhism, wase wenye wana respect, mbona hawajadedi ama mbona kitu kingine
Yao.
Si ndio nimesema Whatever works.
Ni venye tu ni believe. Unaona hii kuishi na believe, ndio maana nimesema heaven is here on the world. Na hapo ndo wasee hawawezi elewa ati huko buda hapa
Mimi sitaki mambo ile huko next. Acha nikwambie, na wase wenye na Leno,
niko na kiu na hapa, achana na huko pahali sijui.
Kweli.
Of course there is, mimi na believe bro.
wase wenye wanakonga ni wase wenye wana will sana kudetermine hapa than huko mbele. Ni lazima hapo ufanye vitu zingine unethical.
Exactly.
Na mimi nasemanga just because something is illegal it does not mean it is bad. Hebu listen to that again.
Juu sisi hatujui.
Just because something is illegal it does not mean that that thing is bad.
Sikia hiyo. Yeah.
Wewe jua hivyo, na ukijua hivyo utamaneuver. Ukianalyze any person mwenye amekuwa prominent, huo msee amekuwa na vitu zingine amefanya zenye ungeshtuka, eh manze wewe ni mkuu, lakini venye ulioperate maybe ulifanya vitu zingine unethical, ulienda uka destroy wasee ukafanya mambo mbaya mbaya, lakini bado wasee wamekuweka ni kama wewe ni sijui kuna venye poa ina work, but lazima ukuwe willing ku go down the rabbit hole, but ina depend. But hiyo inaweza takiwa kama bad advice, but hiyo si bad advice. Hiyo ni kama unataka kukuwa powerful, endo study mtu anaitwa Niccolo Machiavelli. Ukistudy his principles utarealize the political structure ya the whole world ina function na principles zake. For example, anasema it is far more safer to be feared than it is to be loved if you can't have both.
Sasa umesikia?
Umesikia?
Unasema watu ni
It is far more safer to be feared
Eh.
feared love.
than to be loved if you can't have both.
Si ati nini? Si ati nini?
Hebu fikiria how any power ina run. Sahii wasee hawezi ongea mbaya juu ya leader wa nchi.
Eh, hawezi ongea mbaya juu ya Ruto.
Si ati juu unampenda sana, ni juu unafia Kenya. Kuna consequences, I mean. For example, huwezi enda hapo nje ukaua msee.
Exactly, there is consequences.
Kuna consequence.
Zi, hadi hapo mwenyewe kutoka internally nafaa kuambia binadamu hatufai kuuana.
Unaona?
Like kuua tu ni kitu yenye unless unless you're built different.
Lakini
Ndo nakusho
hiyo natural selection.
Eh?
lakini kila mtu ana
Unless you're built different.
Na kitu natural selection.
Kuua haifai kwa kitu yenye nafaa kwa tunaona umeua unasikia kwanza hadi niweke kwanza niweke ngoma kwanza.
But we jua death ni kitu supernatural. Ni natural selection design. Ushaona venye watu wanadedingi ujinga hata bila watu kuuana. Unaweza tembea hivi ati unasikia msee alikuwa hivi kwa bafu amededi, ameslide akadunda kadedi. Sasa hapo nani amemuua?
Zinasema kuua mtu, si ati hiyo hiyo, achana na hizo.
Aya, ama tupigane hivi, mimi nikupiga tu kidevu udedi.
Ile unasema kula fiti msee.
Sikutaka kukuua lakini napata nimekuua.
Kula fiti.
But sasa kuna wasee wanaifanya normally.
Kula fiti. Kula fiti. Kula fiti.
That's why hapo
Kula fiti. Huku nje mtu akitokea bana usitoke ukiwa njaa jo. Ni kunoma.
utauli
Kunoma.
Iko sawa. Sawa guys, acha tuachane na hiyo story. Wenye wameget anything wameget. Tuende story ingine tu. Sasa nataka nile masaa ya kumalizia, kila mtu atoe points zake chenye MABOYZ wanapenda juu juu. Sasa hata hakuna haja tupige nini juu I think time inaenda. Mimi nayo najua MABOYZ wanapenda nyash huku.
Rumbanya.
Eh, baadaye MABOYZ wanapenda mafurumbanya.
Yeah.
Eh, ile design boys manzee anaona tu hivi nyash amechanganyikiwa.
Gopa. Rumbanya. Kilam.
Na hata si ati nini.
Nyasha go kill 'em.
Ban, nyash go kill a man.
something must kill a man.
Kill a man. Something must kill a man.
Eh, eh,
Jo.
Sasa mtu hapo utafanya
gopa.
Eh, MABOYZ wengi huspend kwa madem. Ile design yenye boys anaweza spend kwa dem kuliko venye hata anaweza spend kwa mwarifu wake.
Lakini ni mwezi wa upendo. Ni wiki ya upendo mzee, naona hadi umerepresent hapo.
Valentino.
Si ati nini. By the way, unajua hii ni wiki ingine.
Awe amerepresent Man U na hiyo kofia.
Hii ni wiki ingine. Eh, wapi jo? Hapa hakuna kwani Arsenal haina red?
Reni ni ya kuibia yetu. Na bado mmekaa white msichomeke zaidi na huyo devil.
Ah, nyinyi ndo mmetuibia. Nyinyi ndo mmetuibia. Sisi kwanza unaona tumeweka hadi ka white kuonyesha tuko na peace. Nyinyi unaona mko na violence yani
Cheki, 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 cheki. Hizo timu mnaongelea zinaboma fans bana, hebu ongeleeni kitu ingine.
Hapana.
Eh, unajua Man U ndio the biggest thing
Wewe uko Kenya.
No.
even the biggest fan base in the world.
Huyu ako Uganda huyu.
Ndogo.
Where Uganda.
Huyu ako Uganda
Man City hata ifiki top 10 ya the most fan base in the world.
Hiyo ni timu ndogo. Hiyo ni timu.
Uko Uganda ji.
Huh?
Endo angalie top 10 most clubs zenye ziko na biggest fan base.
Na hiyo timu yako
Man City does not make top 10 kwa hiyo list.
Of course, hiyo ni fact.
AC Milan is even popular than Manchester City.
Alafu ukienda angalia the last enda angalia the last 10 years ni timu gani imekuwa na more trophies, alafu mniambie timu gani.
AC Milan, AC Milan. No, Man City is a growing club. Man City is a growing club.
Tuendelee.
It is not established. It's a growing.
Mi sitaki kujua, naweza celebrate peke yangu. Sijali mkiwa wengi, anaweza celebrate solo.
Say it like that.
Hiyo hadi ndo tamu.
hiyo nayo ni kali, si ati nini. Haya, tuachane na team. Team tulimaliza, tulisema kila mtu ako na timu yake.
Bana.
Nikirepresent yangu Arsenal timu kubwa. Lakini sasa
We let it pass.
bana, sasa ndo nakushow ni hivi kitu kingine MABOYZ wanapenda na already washasema kichele mtafute. Si Azari alisema kichele tutafute juu wenyewe bila kichele we ni noma.
Sure.
Tasumbua.
Haya, kitu kingine tena MABOYZ hupenda magaldemu wamejibeba.
Kila kila
Hiyo tena tumemaliza. Alafu kitu kingine MABOYZ hupenda pombe.
kila
Pombe.
MABOYZ hupenda pombe vibaya.
kila
Arguably say
Kupunguza stress juu wenyewe boys bila stress pia si ati
drink responsibly.
mimi sasa pande yangu naweza sema arguably stimulant than pombe. Mimi stimulant more than pombe.
iko fiti.
Mi really mi sipendi ku like drink at all.
Lakini sahii wase wengi
I can't say ati
Hangover,
mastimulant wako juu.
napenda pombe.
hangover inakuanga crazy.
Stimulant
Bo wow.
MABOYZ sahii wamependa stimulant.
then unafaa ujue kitu ingine. As much as unapenda alcohol, unafaa ujue ukilewa ile proper unakwanga umelose hiyo day na the following day. That is the truth. So kama uko na vitu mingi unataka kubuild, huwezi sema unapenda pombe.
Hangover.
Hapo utakuwa unaji back.
Lakini cheki, kuna watu wana run on tea.
Exactly.
Sasa haifai hivyo.
Kuna mtu ana run on it na hawezi mwambia shite.
That is not normal. But that is not normal.
Hmm? Hawezi mwambia kitu yoyote.
Unafaa una run na
Zi, cheki, mimi mwenyewe tu ndo nimetoka kusema tu saa hizi.
Acheni mtu a run on whatever works, don't fix it. Kama umepata tendi na kusaidia uamke kila asubuhi on time.
But huwezi sema huwezi sema ati excessive ni kupoa.
Huyu jamaa anaweza cha kunywa tei aanze kuamka saa 2 na kiwa matei anamka 4.
Maisha yako unachoma. Ah, hiyo sasa ni kitu.
Ako on mahangover hapa ameenda kumwaora. By 6 ashajitayarisha ameenda mboka.
Hiyo sasa ni kujiwekea more liabilities in life. Upende usipende. Juu sasa itakuwa lazima utafute bei ya kukula. Ati sasa unafuatiwa useti cocaine.
Of course ukiamua kukula, ukiamua kula tei buda lazima uko do.
Hata una do hizo lifestyle unajipanga. Hiyo ndio unaona msema kutetemeka.
Hawezi kata tei na uko na choni kwa mfuko.
Eh, mtu anaweza endea changli.
Kweli.
Bana.
Tumerun on alcohol.
Eh, alcohol unaanza sasa
Cheki.
Vitu zingine mimi nasema tumie wise.
chang'aa. Chang'aa.
Siwezi sema changli ni mbaya, hata kama changli ni mbaya.
Chang'aa, eh, chang'aa.
Cheki.
Wala moderate hizo vitu.
Kama huwezi fika bei, kama huwezi fika bei ya tei fiti, usikunywe.
Ah, watu watakunywa bado.
Hadi kama ukiweza kabisa, avoid tei.
Watu watakunywa juu wanataka hiyo feeling.
Kunywa glass 8 ya maji daily.
Sasa ati mimi niseme juu sina pesa sitaifanya kitu fulani.
Tuone mahali utaenda. Kunywa glass 8 za maji, pure water.
Nika useme sina pesa sitai date. Unajua uwezi.
Of course hauwezi.
Ka ushailewa leno utasema ama leno useme ati siwezi fika bei ya 40 siwezi washa shash.
Acha mchezo eh. Cheki, unataka kudate nani bila do?
Eh,
Unataka kudate nani?
Utawasha.
tawasha.
Juu umezoea hizo vitu.
Umezoea hizo vitu. Tawasha.
Cheki, unataka kudate nani kama huna do?
Ai, utadate. Kwani unafikiria dunia imejaa aje?
Ai. Ai.
Ujipata msichana kichele kabisa na ako na bibi na wanakula hiyo shida. Unaona hiyo manze ni ngori. Unashinda kwani msali kati ya huyo dem aje akaingia.
Wewe ndo unadetiwa kama unaweza kaa na mdem.
But unapata watu ni different.
Wewe ndo unadetiwa.
Kama una do una date.
Wewe ndo unadetiwa msee.
Na ukiwa na do bado unaweza gongewa. Hiyo ndio worse.
Ah, sasa hiyo hata ni si ndio?
Sasa uko na hiyo do na bado unagongewa vizuri.
Confidence kwanza, confidence inakugongea dakika zero. Si ndio? Ati
Sasa do si keti kila kitu pia sana.
Ukijipanga fiti mzee, kuna vitu zingine haziwezi kufanyikia.
unajua utakuwa na do lakini
Huwezi pata kila kitu pia.
Kama umejitengeneza tu fiti, kuna vitu zingine haziwezi kufanyikia. Ukienda uchukue mdem fulani ya kufanyia shit kama hiyo, makosa ni kwako kama mwanaume ulichagua vibaya.
Life inaweza kusurprise. Life inaweza kusurprise ndugu yangu. Eh, vitu zingine zinahappening hata unaweza shtuka.
Unajiambia pole, next time utafanya fiti. Lakini for a man, sioni kama ni makosa yako.
Lakini tulisema kugongewa labda wewe ukubali. Kama dema amekubamba na unaona sikia ni yako.
Mimi nakuchapia makosa si yako hapo.
Kwa sababu ni hivi.
Shida ni yake.
Sikia bro.
Ni shida yako aje bi?
Bitch sikia, sikia.
Kwani ndio ulienda ukajipeana kwa huyo mwanaume tu hivi ukampanulia mguu? Makosa si yako.
Ni hivi. Bitch wote wanakuanga malaya, lakini ukitaka kuweka bitch muweke ball apate mtoi kwanza.
Argument hivi.
Hiyo kwanza ushamweka huu ni wangu. Unajua wewe uko na chance ya kucheat.
Pana. Pana, pana.
Dem hana chance ya kucheat.
Cheki, cheki, kuleta mtoi ni kazi ingine.
Sikia, akufai kucheat.
Ngori sana. Cheki sawa.
Lakini wewe unajua wanaume venye tuko.
Hiyo si sport. Acha mchezo.
Wanaume pia tunapenda kucheat.
Haya, hapana, hapana, hapana.
Asikia kile kitu.
Si kucheat ni kukuwa polygamous naturally. Angalia Isaac. Isaac alichukua Ruth na masisters. Kuna mzee alichukua masisters wawili na alipatiwa rahisi. So for a man kukaa na mwanamke mmoja si kitu yenye unaweza fanya.
Unajua mimi naweza sema hivi, wewe unaweza cheat. Na tena wewe unajua hata ukicheat una cheat na adabu. Sikia bro, sikia.
Warembo ni wengi.
Sikia pia we na kukucheat.
Warembo ni wengi.
Sikiza. Sikiza tu, mimi nawasikiza mimi.
We na kukucheat. We you are a settled guy.
Nawasikiza. Nimewachia. Si mbona mimi nimewachia
Loyalty ni kwa Man City.
Wewe hapo hufai kuongea.
Mimi nilisema loyalty ni kwa Man City peke yake.
Huyo akonto, hadi mimi nikimpata lawama. Huyo hafai kucheat.
hii hata kunipata kweli tena.
Hata kwanza hata nakupata wapi?
Na unasema mimi hapo hata si mbona siongei.
Hapo wewe ni hivi.
Hapo nimewachia topic.
Nani?
Wewe ukicheat amba haufai. Unasikia? Wewe ukicheat iko sawa. Lakini demu yako hafai kucheat. Ati upate demu yako amecheat.
Cheki, Mr. Man, mimi nimekuchapia.
Hiyo ni lawama. Hiyo ni wewe tulia.
Makosa si yake, makosa ni yake aje.
Wewe utacheat.
Amefanya kila kitu yenye anaweza fanya ku make sure ame take care of the mama na yeye. Mama akiamua anataka kitu ingine, makosa si yake. Although yeye anajua vile namweka, siwezi sema nambonga, nabonga tu generally.
General, yes, ya ni wewe sasa kinani in general.
For a man, mama kukutoka unless labda saka unamwingianga daily. Hiyo ni shida ingine hiyo.
Lakini nimekushow mama ukishamweka ball. Sasa huyo ni msee anafaa respect. Unajua wewe ukicheat, ona bro, ona, ona, ona.
Mimi nimekushow pregnancy ni story ingine ngori.
Yeye anafaa respect. Mimi dem hawezi ni cheat bro na ni mama.
Cheki, huwezi enda tu kupea madem ball.
Huyo lazima lawama, hata asiwahi jaribu. Ona, unajua dem si ndio?
Acha mchezo. Unajua kuna madem wangapi warembo?
Ndio maana nimekushow madem ni warembo. Alafu sisi tuko si ati tuna cheat eti sasa juu tunapenda huyu dem tuna cheat na yeye. Ni kuchange tu kamil.
Hiyo lighting iko.
Ni kuchange tu kamil. Unacheki? Unajua kuchange kamil ni once una change tu kamil unasema. Na sisi tuna cheat juu unapenda huyu dem mwenye una cheat. Bro, upendi huyu dem. Ni venye unajua tu niko na mama na namrespect. Aka tu naguza. Juu hata huwezi fananisha huyo dem, huyo concube dem wa kando na mama.
Cheki, ukiingia
Mama ako na kitu yenye ametoa.
Sawa, sawa, cheki, cheki. Nikitaka kuongea mimi naweza sema before any man enters into a relationship and you know very well unamaliza na vitu za dunia. Wanasemanga the beautiful ones are not yet born, hapo mbele wasemangi to your eyes. Juu huku nje warembo ni wengi, wewe ingia CBD Nairobi utaona.
Warembo nao ni wengi. Ingia Nairobi bro.
So ukienda kuingia kwa relationship unaambia mdem kwanza, wewe jua mtakuwa wengi.
Ingia city of Nairobi.
Ako akijua hivyo.
Juu wenyewe sisi ni maboy sisi ni alafu tena ukiwa mhandsome unaelewa. Si lazima unajua pia mademo anaweza kukatia tu like si kama una feel hiyo.
We tafuta, cheki, cheki. Mzee wa 60 years old anakatiwa na mdem wa 21. Ingia kuiva uone.
Eh, ni mbaya. So guys, ni nini ingine maboys wanapenda? To change hiyo topic.
I think tumeongelea zile vitu maboys wanapenda. But bado kuna vitu zingine pia maboys hupenda.
God.
Eh, pia maboys hupenda
Futa, bake, nini tena ngine, nyash, nini tena ngine.
God.
Maboys pia hupenda games saa zingine bana. Bana mnatokea mnaguza hadi futa yenyewe. Si eti kila saa tukisema Kylian Mbappe ni mkali.
Pool.
Nenda mnacheza games ka pool, cheza cards, FC tunaenda tunacheza FIFA huko FC.
Cheki. Kwanza nafaa nikutafute FC uchukue huyo Kylian Mbappe, mimi nichukue Haaland. Sawa? Umeniambia ati Mbappe ni mnoma.
Unaget?
Nachukua Haaland uchukue huyo Mbappe.
Tutaenda kuuza basi.
Tutaenda.
Why?
Vitu kazi pia maboys wanapenda.
Wanapenda games. Ah, maboys wanapenda game vibaya.
Pia football tuone huyo
Nionyeshe huyo Mbappe ni mnoma wapi? Ati Mbappe ni mnoma kuliko Haaland.
Exactly. Tutaingia hiyo game guys, lazima ni wa stream. Nita make sure amepatana, ni wa streamie muone nani who is the who's who.
FC 26.
Want to see who's baddest on gaming.
Lakini unajua bado unaweza tu ni mdestroy na Bryan Mbeumo, unaona? Eh, Matheus Cunha anakuja tu anawafanya venye anazoea, unaona? Lakini since tunaongelea Mbappe na Haaland,
Meditation.
Wacha tu niache tu Haaland abaki tu amepatana na Mbappe.
Meditation.
Na tapatana bado na Mbeumo hadi itaweza.
Tupatane champe kwa utafika. Tupatane champe.
So guys manze, acha tumalize hiyo kitu leo juu yenyewe hata light mnaona inaisha.
Bana.
Manze nime appreciate Azari kukua hapa, nime appreciate Voke kukua hapa hivi manze kufanya hii kitu.
Peace. Siku zombo.
Siku zote tutakuwa hapa hapa hivi sisi wote manze, any day any time to drop ideas zetu.
Zombo zote. Zombo zote.
Pia nyinyi hapo comment section drop your ideas manze, kitu yenye mna feel iko fit, hadi wewe ongea hapo comment section, tutakuja tutaongelea hiyo later. Nita make sure ukiongea hapo comment section nimepin hiyo comment yako hapo, tujue venye tutafanya hiyo mambo ama vipi. Kila mtu atoe point yake ya mwisho guys, tukifunga.
Manchester City is the best team.
Eh, na
Argue with your grandma.
ukia
Na subscribe.
na ukiandika pia useme kenye imekubamba.
Yes, like and subscribe to that.
Useme pia kitu imekubamba, usiseme tu ati useme pia kenye imekubamba.
Usiate.
Na hata ukitaka ukue pia unajua saa
Weta. Ama wait tu hapo bado inaweza.
bora tu stream
Bora comment.
na do the necessary.
Exactly.
Haaland is the best striker.
Anyways, kitu mimi ndasema by the way mazee, out of everything manze, kuwa na at least jua purpose yako ama jua kitu unapenda, alafu usiamue tu ufanye hiyo kitu mpaka hiyo kitu manze kuja ipay. Juu mimi naangalia manze kijana kama IShowSpeed anaishi life ingine fitu juu ali make craft yake design, sasa anajibamba kuishi, una get?
Exactly.
So wewe unaweza learn yako, si lazima tu stream ka IShowSpeed, si lazima nini, but find kitu yenye wewe una find fun, because kama unapenda the journey utafika destination, but kama unapenda destination bila kupenda journey hautaenda.
Kweli.
Lazima upende kutembea ndio uende miles mingi. So hii ni kumaanisha like do kitu moja, tafuta kitu unapenda sana na unataka hii kitu ikupei manzi, ama craft unaweza fanya tu, piga hiyo stuff, alafu tengeneza account zako pale social media. Hiyo nitawaambia juu sasa watu watakujua aje. Wewe ukitaka kwenda kuona life ya JB unaenda tu pale YouTube, Justin Bieber unamuona, unaenda Vybz Kartel unamuona, Michael Jackson bado anaendelea kuana, alikufa kitambo.
Kevzo. Teacher.
Create socials zako, hiyo ndio kitu unajimarket nayo saa hii. So we create my accounts pale, document life yako in short. 40 years from now utakuwa unaona process yenye ulimake, unafurahia, tunasema huyu ni mimi. Walai the road ahead ili kwenye na kukua sweet hivi na ni nilipersist na hii wera. So mimi naweza waambia tu hiyo, manze kufa na nguri yako. Alafu do the necessary.
Kama vile mwenzangu amesema, Haaland is the best striker. Like and subscribe.
I never said that.
Like and subscribe.
Bana, usikose hiyo like, subscribe and we are out. We out.
Out. We out.